الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Babu ma yaqulu idha faragha min at-ta'am. Mlango huu kwa yale ambayo mtu anasema akimaliza kula. Akimaliza kula atakiwa mtu unajua usome. Rawaina tumepokea fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, Imam Bukhari rahimahullah, an Abi Umamata, kutokana na Abi Umama radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, kana alikuwa idha rafaa maidatahu, idha rafaa maidatahu, anapoinua chakula chake kile, maida chakula, maida limesinia, maida ile meza ilikuwa na chakula pale, yote ni maida. Basi idha rafaa maidatahu, akiinua chakula chake, qala alhamdulillah, na kama tulivyosema ndani sherehe, ay rafa'aha min baini yadai alhadirina mahu, akainua mbele ya wale waliohudhuria pale walikuwa pamoja na yeye. Alafu amesema hapa fihi tawalli khidmati nahwi dhaifi wa in dhalika min alkamal, na katika maneno haya kuna kuonesha kwamba mtu kutawalia kumtumikia mgeni, japo yule mwenye kutumika yeye ni mkamilifu kuliko yule mgeni. Ndio kama alipofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfahamiana? Naam, yeye ndio aliinua ile sahani. Naam, imeandikwa rafa au rufia, hakuna kitu bwana. Rafa. Basi qal, husema alhamdulillah kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Husema maneno hayo, sema Allah alhamdulillah kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Lakini kila sifa njema. Hadithi hii fupi, lakini nimekuwa na maelezo ukurasa mzima hayo maneno aliyosema Mtume sana. Alhamdulillah, kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu, kathiran, tena nyingi, tayyiban, zilizokuwa nzuri, mubarakan, zilizobarikiwa, fi, ndani yake, ghaira makfiyin, ghaira makfiyin, yatakuja kueleza maneno hayo, wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine, Kana alikuwa idha faragha min ta'amihi, akimaliza kula kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala maratan, na kuna wakati mara moja alisema hivi, idha rafa maidatahu, alipoondoa kuinua ile sahani ile ya chakula ile, qala, akasema alhamdulillah alladhi kafana, kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu, zinamsifia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye kafana, ametutosheleza sisi, wa arwana, na ametukatisha kiu sisi, arwana, ametukatisha kiu sisi, ghaira makfiyin wala makfurin. Haya maneno yana tafsiri nyingi humu ndani kitabu chetu, ndio maana nimenyamazia kwanza ili tuwasikilizane utajua ndani. Qultu, al-Imam Nawawi anasema rahimahullahu, mimi nimesema makfiyin bifathi lmimi wa tashdidi lyai. Makfiyin ina fatha mimu yake. Hadhihi riwayatu sahihatu fasiha, hii ni riwaya iliyokuwa sahihi tena ya fasaha, ndio inapotamkwa makfiyin. Warawahu aktharu ruwati bilhamzi, wengi wa maruwati wapokezi wamepokea kwa hamza makfii, wa huwa fasidun makfiin. Hapa imekuja ghaira makfiyin, kwa hiyo sio sasa watu wengine wamepokea ghaira makfiin, anasema Imam Nawawi, wengi anasema hii ni fasidu, hii upokezi huu kutumika ni neno kwa hamza min haythu al-arabia, kwa kuifuatia kwa namna lugha ya Kiarabu ilivyo, haitamkwi hivyo, hii haitamkwi hivyo. Sawaun, sawa sawa, kana min alkifayati au min kafaatul inaa, sawa sawa ikija kwa maana hiyo ya kifaya au hiyo kafaatul inaa, pia ataeleza mundani. Naam. Kama la yuqalu, kama napiga mfano, kama ya namna ambayo ya kwamba haisemwi fi maqru'in min alqiraati, inayotokana na qiraa, muqri'in, haisemwi nini? Muqri'un, haisomi muqri'un. Alhamdulillah. Kama la yuqalu, kama vile kwamba haisemwi fi maqru'in, kusema neno nini, ili neno linaitwa maqru'in min alqiraa, inatokana na qiraa, ukasema muqri'in au maqri'in, maqru'in, halafu mtu akasema maqri'in, halisemi hivyo. Neno linasomwa maqru'in kama lilivyo maqru'un, sio maqri'in, maqru'un. Wala fi marmiyin, wala ni neno marmiyin haliitwi marmiun, marmiyun hili haliitwi marmiun bilhamzi, kwa hamza. Kwa hivyo makfiyin ndio sawa, sio makfiin. Kama katika maqruun haitwi maqri'in, maqruun. Wala fi marmiyin, marmiyin hiyo marmiyun haitwi marmiun, inaitwa marmiyun. Tufahamiana haya. Bilhamzi kwa hamza. Qala sahibu matali al-anwari, amesema mwenye kitabu hichi Matali al-Anwari rahimahullah, fi tafsiri hadha alhadithi, katika tafsiri hadithi hii, almuradu bihadha almadhkur kulluhu, almurad yalikuwa yalikusudiwa, almuradu bihadha almadhkuri kullihi, makusudio kwa yalotajwa yote, ataamu ilayhi ni chakula, nakusudiwa kwamba ni chakula, ataamu kwamba ni chakula, ilayhi yaudu dhamiri, na kwake kwenye chakula ndio kinarudi dhamiri, kwenye chakula ndio inarudi dhamiri. Hadithi kidogo ina uzito hii, kwenye chakula ndio imetumika mambo ya lugha na mambo ya kinahwa. Sasa watu waliokuwa na ihtimamu ya kufuatilia mambo ya lugha tutafahamiana hapa. Akasema Mwenye kitabu cha Matali na Anwar akasema almuradu bihadha almadhkuri kullihi, makusudio ya maneno yote. Maanake aliposema alhamdulillah kathiran tayyiban mubarakan fi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu, hivi vitu hivi vinarudi kwenye hichi chakula hichi. Dhamiri hii inarudi kwenye hicho chakula hicho. Haya, tutakuja qala al-Harbi, manake tunasema kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu, shukrani kwa nzuri, mubarakan fihi ghaira makfiyin. Katika hicho chakula tuchokula kisiwe kwamba tume atakuja kufasiri mbele huko. Tukiingia kufasiri hapa tumebishana mbele, atafasiri almuradi. Qala al-Harbi, amesema Harbi, falmakfiyu, hii makfiyu al-inau. Ona tupo tofautiana, huyu anasema hii makfiyu ni chombo, almaqlubu kilichogeuzwa, bilistighnai anhu, kwamba mtu kujitosheleza nacho chakula, watu chakula kisha akageuza chombo kabirue. Si Waarabu wana desturi wengine, kahawa unamtilia, ikiwa utaki unatikisa kikombe, wengine anageuza, ufahamu, kuonyesha kwamba mimi sitaki, nishatosheka. Sasa wengine tafsiri moja hii anasema falmakfiyu alinau almaqlubu lilistighnai anhu, kilichogeuzwa kwamba mtu na kujitosheleza nacho, kwamba hana haja kutia chakula ndani. Kama qala ghaira mustaghna anhu, kama ilivyosema katika ile ghaira mustaghna anhu, au liadamihi, au kukosekana kwake. Kukosekana kwake nini? Hicho chakula, kwamba hana haja nacho mtu. Na uzito hadithi hii, hadithi tumwambie shekhe wetu kesho arudie tena. Kaja shekhe wetu lakini kapumzika, hajisikia uzuri. Jioni atakaje kwa uzuri, kapumzika kwanza. Hadithi hii ndefu ataipita yeye tena, mimi naipita, lakini yeye ataipita tena inshallah taala, nitamuomba. Au liadamihi, au kukosekana kwake, au kukosekana kwake, kukosekana kwake kile chakula, kukosekana kwake kile chakula. Wa qawluhu, na neno lake ghaira makfur, taja kubwa akisema tayyiba mubarakan fi ghaira makfin wala muwadda wala mustaghna anhu. Hii riwaya pili, alhamdulillah alladhi kafana wa arwana ghaira makfiyin wala makfur, manake ghaira majhud. Shukurani ni za Mwenyezi Mungu aliyetosheleza, wa arwana akatukatisha kiu sisi, ghaira makfi, pasina kuwa wenye kutosheleza, kutoshelezeka, manake tunahitaji baada ya kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Alafu asema ghaira makfur, manake ghaira majhudi, pasina kukanusha, yani kukanusha zile neema aliyotupa Mwenyezi Mungu za kula. Ghaira makfur manake ghaira majhudin. Majhudi nini? Ghaira majhudi ni'amillahi subhanahu wa ta'ala fihi, pasina kuwa wenye kukanusha neema za Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawe ni wake wa taala na mtukufu, fihi, katika hiyo chakula. Bal mashkura, bali zenye kushukuriwa neema hizo. Ghaira masturi al-i'tirafi, ghaira masturi al-i'tirafi. Maneno magumu magumu leo sote ndio kwenye sherehe. Hadithi ndefu, maelezo ndio kwa marefu, hadithi fupi. Hii hadithi hii nitaiwacha mimi, nitamuomba kesho shekhe atupitishe hii. Mimi nitaiwacha.
Sahihi Muslimin, na tumepokea katika Sahihi Muslim, an Anas, na tukana bwana Anas radhiallahu anhu, tukana bwana Anas, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, qala, amesema, qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yarda anil abdi, anaridhia kumridhia mja, yaakulu al-aklata, anakula chakula, yaakulu al-aklata, anakula chakula mara moja tu, ismu mara inaweza kuwa imetumika aklata kama ni ismu mara. Unaona, anasema wal aklata bi fathi hamza, anasema ismu liluqmati, ismu liluqmati, ismu liluqmati ni jina la ile tonge mara moja tu ndio inaitwa ismu mara. Basi inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, la yarda anil abdi, anaridhia juu ya mja, yakulu al-aklata, anakula tu kama kitu kimoja, fayahmaduhu alaiha, akamhimidi Mwenyezi Mungu juu hiyo tonge yake moja tu. Basi Mwenyezi Mungu anamridhia mja wake. Wayashrabu sharbata, na mtu anakunywa tama moja tu kama funda moja la maji, fayahmaduhu alaiha, akamhimidi Mwenyezi Mungu, akamshukuru. Naam. Warawaina, na tumepokea fi sunani Abi Dauda wa kitabai Jamii wa Shamaili litirmidhi, tumepokea katika sunna ya Imam Abu Daud na pia katika vitabu viwili, wa kitabai, na vitabu viwili, Aljamii wa Shamaili. Kitabu kimoja kinaitwa Aljamii, cha pili kinaitwa Shamaili, ndio kitabai. Ilikuwa kitabai limeondoshwa nuni kwa sababu ya idhafa. Wa kitabai, na vitabu viwili, Aljami wa Shamaili, Jami wa Shamaili. Hivi vitabu vya nani? Litirmidhi, vya Imamu Tirmidhi rahimahumullah. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na kutokana na Abi Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa, idha faragha min ta'amihi, akimaliza chakula chake, yani kula kwake, qala, usema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Usema maneno haya Mtume sallam, alhamdulillah, ila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye, at'amana, ametulisha sisi, wasaqana, na ametunywesha sisi, waja'alana, na ametujalia sisi, muslimin, kwamba ni Waislamu. Anasema huwa hadithun hasan, hadithun hasan. Kwa hivyo takiwa mtu ale akimaliza aseme maneno haya, na kuna faida kubwa kusema maneno kama haya, unakufuriwa dhambi. Tazama katika hisani yake Mwenyezi Mungu kakupa riziki wewe, ulipoipata ile riziki ukakula, kisha ukimshukuru, ilikuwa ni wajibu wewe umshukuru, lakini ukimshukuru alafu anakupa na thawabu chungu mzima na kukufuria dhambi zako. Kwa maneno yako mafupi tu haya, kama utakaposikia mbele inshallah taala. Na watu wanakula na kushiba na kupiga mbweo, hata kusema alhamdulillah hawasemi. Bali wengine hata bismillah hawasemi. Anachukua chakula mtu hana habari kusema bismillah, wala akishiba pia hana habari ya kusema alhamdulillah. Ala usema alhamdulillah tu basi, achina mbali na kusema yote alofuatia, anasema lao alhamdulillah, tuna wengine habari hawana, wapo wasa wengi tena. Haya basi, kuna faida kubwa kusema maneno haya. Maliza kula kusema alhamdulillah alladhi at'amana hadha ta'aman, wengine warazaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa, kama alivyokusanya Imam Haddad katika risala tumeona. Yeye ikasema kwanza usema Allahumma kama at'amtana tayyiban fastamilna saliha, alhamdulillah alladhi at'amana hadha ta'aman warazaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa. Ukisema hivi Mwenyezi Mungu anakufuria dhambi zako zilizotangulia. Kusema nuna ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Ama mambo mafupi tu hivi. Naam, lakini wangapi wasemi kimaliza kula wakasema Allahumma kama at'amtana tayyiban, Mwenyezi Mungu kama ulivyotulisha kizuri cha halali, fastamilna saliha, basi tufanyie sisi tufanye amali njema, tutumie sisi tufanye amali njema. Alhamdulillah alladhi at'amana hadha ta'aman wa razaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa. Kila sifa njema ni za Mwenyezi Mungu aliyoturuzuku hichi kwa kile ambacho ameturuzuku, pasina kuwa na ujanja wetu wala kuwa na nguvu sisi kupata chakula hicho, ni yeye ndiye aloturuzuku. Useme hapo basi kufuriwa dhambi zako zilizotangulia. Sasa hii hapa alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin, pia hii naam. Tumekusanya anasema wa khatama dhikra biqawli wa ja'alana muslimin liljam'i baina alhamdi ala ni'ami dunyawiyya wal ukhrawiyya wa isharatu ila anna al-awla bilhamidi alla yuharrira hamdahu ala daqaiq an-ni'am bal an-nadhru ila jala'iliha ahaq. Na neema mwisho kasema ja'alana muslimin, na hiyo ndio neema kubwa hiyo. Hiyo ilitangulia mwanzo ni katika neema kwamba wewe kakupa riziki, umekula, kakupa kinywaji, umekunywa vyote vyakula na kinywaji, lakini kubwa ile maliza mwisho wajaalana muslimina, kutujalia sisi Waislamu. Hiyo ndio neema kubwa ya kushukuriwa kweli kweli. Warawaina, na tumepokea fi sunan Abi Daud wa An-Nasa'i bil isnadi sahihi, kana sunan Abi Daud na An-Nasa'i rahimahumullah an Abi Ayyub Khalid bin Zaid al-Ansari, kana Abi Ayyub Khalid bin Zaid al-Ansari radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwenye radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha akala, anapotaka kula, au shariba, au kunywa, anapokula au shariba au kunywa, qala, usema alhamdulillah alladhi at'ama wa saqa wa sawwaghahu. Alhamdulillah, anasema neno kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye at'ama, amelisha, wasaqa, na amenywesha, wasawaghahu, na akifanya kile chakula kikapita, kamshuka mtu kama maji akamshuka bila kukwama, chakula kikamshuka. Wajaala lahu makhrajan, na akakijalia chakula kile kuwa na matokeo. Ndio kama alivyosema aisahala kullan, kafanya sahali wepesi yote kwa chakula na kinywaji, min dukhuli luqma, kutokana na kupita tonge, wanuzuli sharba, na kuteremka maji ya kinywaji, fil halqi, katika koo, yote imepita kwa usalama, kuna kilichomkwama mtu, takiwa kushukuriwa mtu hiyo. Alafu wajala lahu makhrajan, na akijalia kwa na matokeo kilichokuwa na faida Mwenyezi Mungu akakibakisha ndani ya mwili kikabaki, kisichokuwa na manufaa kikatoka. Na kikitoka pia huko, kikitoka chooni pia unatakiwa useme ushukuru Mungu, alhamdulillah alladhi adhhaba anil adha wa afani, isema ni kama haya. Warawaina, na tumepokea fi sunan Abi Daud, katika sunan ya Imam Abi Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi wa Ibn Majah na Ibn Majah rahimahumullah, an Muadh ibn Anas, na mtwana Muadh ibn Anas radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi.
Qala Rasulullah, qala amesema, qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam, man akala ta'aman, yoyote amekula chakula, man akala ta'ama, yoyote aliyekula chakula, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sikia maneno hayo, akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha, kila sifa njema zimemstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amenilisha mimi, at'amani, amenilisha mimi, hadha, chakula hiki, warazaqanihi, na akawa ameniruzuku mimi hicho chakula, min ghairi hawli minni wala quwwa, pasina ya ujanja kutoka kwangu wala nguvu zangu, kanipa kwa kuniruzuku tu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisema maneno haya, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ataghfuriwa dhambi zake katika aliyotangulia. Na maneno siku zote katika hadithi kama hivi, ulama wanasema dhambi zile ambazo baina yake na Mwenyezi Mungu sio haki za watu, mfahamu eh? Zile dhambi ndogo ndogo, tena sio kabair, sio dhambi kubwa ambazo zinahitajiwa mtu kuleta tauba. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rahimahullah amesema hadithun hasanun. Qala Tirmidhi, pia amesema Imam Tirmidhi rahimahullah, wa fil bab, na katika mlango huu, yani bab alhamdi ala taami, anakusudia mlango wa kuhimidi juu ya chakula, idha faragha minhu, akimaliza mtu. Kuna hadithi inatokana nani? An Uqba ibn Amir wa Abi Saidi Khudri huyo, wa Aisha wa Abi Ayyub wa Abi Huraira, zote wapo wametokea hadithi katika mlango kama huu, radhiyallahu anhum wardahum. Warawaina, na tumepokea fi sunani Nasai wa kitabu Ibn Sunni rahimahumullah, tumepokea katika kitabu katika sunna ya Imam Nasai na kitabu cha Ibn Sunni biisnadin hasanin, wa isnadi ilikuwa hasan, an Abdurrahmani ibn Jubairi at-Tabi'i rahimahullah, annahu tabi'i huyu si sahaba, tabi ambaye ndio kaonana na maswahaba, annahu hadathahu rajulun, kwamba yeye anasema amemzungumzia yeye kuna mtu amemzungumzia yeye na kuna mtu amemzungumzia yeye ambaye khadima nabii sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu amemtumikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam thamania sinin, miaka 8. Huyu mtu kamzungumzia huyu Abdurrahman ibn Jubair at-Tabi'i, kazungumziwa na huyo mtu ambaye anayesema ni huyu sahaba, ndio huyo rajul. Annahu hadathahu rajul, kwamba amemzungumzia yeye mtu huyu rajul huyu khadima nabii sallallahu alaihi wasallam, amemtumikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam thamania sinin, miaka 8. Annahu kana yasma'u nabii sallallahu alaihi wasallam idha qarraba ilayhi ta'aman, huyo mtu huyu anasema amemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam wakati akimkurubishia chakula, yaqulu, anamsikia mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, bismillah, akimpelekea chakula kwanza mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bismillah. Fa idha faragha min ta'ami, akimaliza kula mtume sallam, huyu mtu anamsikia mtume sallam anasema maneno haya yanakuja mbele, qala, husema hivi, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, at'amta, umelisha, wasaqaita, na umenywesha, wa aghnaita, na umetosheleza, wa aqnaita, qana ya sio qanaa hii aqna haya ndio na sherehe, wa hadaita, na umeongoza umeongoa, wa ahsanta, na umefanya ihsan, falakal hamdu, shukrani zako, ala ma a'taita, kwa kile ambacho umetoa. Anasema dua hiyo Mtume sallam, Allahumma at'amta, ewe Mwenyezi Mungu umelisha, wasaqaita, na umenywesha, Wa aghnaita, na umetosheleza. Wa aqnaita, aqna yuqni, tazama. Wa hadaita, na umeongoza, yani umeongoa. Wa ahsanta, na umefanya ihsani, umefanya uzuri. Falakal hamdu, basi shukrani zako, ala ma a'taita, kwa kile ambacho umekitoa. Na hiyo dua natakiwa mtu aisome baada ya kumaliza kula, kama Mtume sallam alikuwa akisema dua hiyo. Sherehe hii nayo inababisha na maneno mengi, hakika alafu imekatishwa katishwa. Aqna yuqni, silioni ndani sherehe imechafuka na maneno mengi bwana. Aqna fatalibu. Haya, tutatazama ile neno, silioni muda wa sherehe. Sherehe na maneno mengi. Haya, aqna warawaina, na tumepokea. Basi tufike hapo, tutakuja kuondokea hapo. Nimeona kama tushafika saa 8, pengine leo takuja kuondokea nayo hadithi hiyo. Warawaina fi sunani Nasai wa kitabu Ibn Sunni, takuja kuondokea hiyo hadithi. Kwangu imeonyesha ni hadithi ya 596, hadithi ya 596 inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة.